Tulipo sisi ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago ya kwamba amani, amani kama mbinguni. Ni kwema, lakini si kwema, kwa sababu ndugu zetu huko mashariki mwa Ulaya bado mambo sio mazuri, kwa sababu ndugu zetu huko mashariki ya kati bado mambo pia sio mazuri, kwa sababu pia hata barani Afrika huku bado mambo sio mazuri. Lakini pia tuwape pole ndugu zetu huko mkoani Arusha, upande nadhani ni Manyara kama sikosei, huko Hanang kwa dhoruba ambayo imetokea. Lakini pia vile vile tufahamu kwamba huko nchini Marekani bado mambo pia sio mazuri sana sana kuhusu, tumesikia taarifa ambazo sio nzuri sana kwetu, kwa sababu Marekani wametangaza waziwazi, wametangaza hadharani ya kwamba wamesitisha msaada, ama mwaka 2023 utakuwa ndo mwaka wa mwisho kutoa kifurushi cha mwisho kwenda nchini Ukraine. Hii inamaanisha kwamba Marekani amechoka ya kuisaidia Ukraine, au ameishiwa hela kuisaidia Ukraine, au vita ni vigumu, kwa sababu pia kumbuka vile vile kwamba aliyoko vitani ni mtata, jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin. Sasa tunajaribu kujiuliza kwa nini Marekani amesema kwamba hatakuwa na hela tena? Kwa sababu yeye tunafahamu Marekani huwa ana print pesa, anaziprint. Kwa nini amesema kwamba Marekani hatakuwa na hela tena za kuweza kuisaidia Ukraine? Ni kwa sababu vita vigumu, kwa sababu anaingia hasara, kwa sababu hajaona matumaini. Yaani matumaini hakuna ya ushindi, sababu wakati mwingine pia huwezi kuwa unafadhili vita ambavyo hakuna matumaini. Tunafahamu Marekani imekuwa ni tabia yake kwa miaka mingi kujiondoa katika vita. Tunafahamu sana. Alijiondoa nchini Iraq, alijiondoa nchini Afghanistan, alikuja akajiondoa nchini Vietnam, kuja akajiondoa miaka ya nyuma Korea Kaskazini, Korea Kusini. Amekuja akajiondoa. Ana tabia Marekani ya kuanzisha migogoro pale anapoona malengo yake yametimia, malengo yake yametimia, basi Marekani amekuwa ni wa kwanza kabisa kujiondoa katika vita. Miaka 21 nchini Afghanistan amekaa Marekani. Hivi ninavyozungumza, miaka miwili iliyopita alijiondoa kabisa Marekani. Malengo ya Marekani aidha yatimie au yasitimie, mara nyingi akiona kwamba hakuna matumaini, yani haoni mbele, Marekani amekuwa ni mwepesi wa kujiondoa katika baadhi ya migogoro. Lakini pia vile vile uchunguzi uliofanyika mwezi mmoja uliopita, kuanzia tarehe mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 9, mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12 sasa, uchunguzi uliofanyika 68% ya Wamarekani wengi hawapendi na hawaridhishwi na namna Marekani anavyofadhili vita. Hawapendi na hawaridhishwi kabisa, 68%. Na pia vile vile Wamarekani wengi kipindi hiki tangu 2019 mpaka mwaka 2023 mpaka mwaka 2024, uchumi wa Marekani umeyumba mno, shida ni nyingi mno. Lakini pia vile vile msukumo wa wananchi wenyewe ambao wamekuwa wakiandamana wakipinga vita vya Ukraine, wakipinga vita vya Mashariki ya Kati. Lakini pia vile vile utofauti wa kisiasa kati ya Republican na Democrats. Hawa watu, bunge la Marekani ndio bunge lenye ushawishi mkubwa duniani. Bunge la Marekani ndio bunge ambalo linaamua mara nyingi, ndio linaamua dunia iende, yani dunia iendeje. Ni Marekani ndio bunge namba 1 kwa ushawishi duniani, ndio bunge lenye nguvu duniani, ndio bunge ambalo linaamua dunia yani iende wapi, dunia iende wapi. Je, kuwe na vita duniani au kusiwe na vita? Je, kuwe na amani au kusiwe na amani? Ni Marekani wanaamua. Sasa utofauti kati ya Republican na Democrats ndio umesababisha kwa asilimia kubwa mambo mengi sana aidha kubadilika au mambo kuwa magumu zaidi, au pengine hali kuwa mbaya. Ni bunge la Marekani. Uchaguzi uliofanyika mwaka 2022 mwezi Novemba, fahamu kwamba bunge la Marekani, Congress Inaundwa mabunge haya mawili. Kuna the representatives, bunge la wawakilishi, alafu kuna hawa no, the representative, bunge la wawakilishi, alafu kuna senator, yani bunge la maseneta. Japo nafahamu kabisa neno senator ni cheo. Ni senator ni aina ya bunge ambalo lilianzishwa na Julius Caesar Roma miaka hiyo. Senator ni aina ya bunge ambalo lilianzishwa na Julius Caesar Roma miaka hiyo. Hata pia neno dikteta, nishawaambia neno dikteta ni cheo ambacho alipewa Julius Caesar, yani cheo haikuwa na maana mbaya, cheo dikteta. Sasa bunge la Marekani liko pande mbili, kuna representative, bunge la wawakilishi, ambapo bunge la wawakilishi wanakuwepo wote, Republican wanakuwepo, Democrats wanakuwepo wote, lakini maamuzi makubwa hufanywa, maamuzi ya mwisho hufanywa na the senator, na bunge la Senate. Yaani Senate ndio inatoa maamuzi ya mwisho. Kwenye representative huko kwenye mnapiga kura vizuri sana, afu wabunge wanaoamua mwisho bunge la senator ndio wanaoamua mwisho. Sasa mwaka jana kabla mwezi Novemba, kabla mwezi Oktoba, mwezi Novemba, bunge la Senate lilikuwa linatawaliwa na Democrats. Democrats ndio wanaopenda vita. Democrats ndio viranja wa demokrasia duniani. Democrats ndio wanaojiita kama wao ndio wasimamizi wa amani duniani. Democrats ndio wanasababisha dunia itawalike. Democrats wanapenda vita, wazee wa kung'ata na kupuliza, kung'ata na kupuliza, hao ni Democrats. Sasa baada ya uchaguzi kufanyika mwaka 2022 mwezi Oktoba Novemba, bunge Republican ama Senate ama Democrats walipigwa chini, bunge la Senate likatawaliwa na Republican, bunge la wawakilishi likatawaliwa na Republican, na Republican hawapendi vita. Republican ndio chama cha kina Donald Trump, ndio wazee wa MAGA, yani Make America Great Again. Yaani wao wanaangalia wazungu, wanajiangalia wao kwanza, sio huko duniani. Republican yao. Ndio maana Trump anakuambia akiingia madarakani 2024 kutakuwa na amani duniani. Trump anakuambia hivi. Trump anakuambia hivi, akiingia madarakani 2024 atatumia masaa 24 tu. Masaa 24 tu kumaliza vita Urusi na Ukraine. Vile vile. Kwa hiyo sasa hivi wenye nguvu katika bunge la Marekani, wenye nguvu sasa hivi ni Republican Donald Trump. Ndio bunge lao lina nguvu kwa sasa hivi. Republican. Ndio hawa ndio wamesitisha msaada usiende wapi? Usiende Ukraine. Hawa ndio wanaona kabisa kitendo cha Marekani kuifadhili Ukraine ni sawa na kupoteza, ni sawa na hasara, kwamba msaada ya Marekani nchini Ukraine haijasaidia chochote. Republican ndio wamezuia pesa kwenda wapi? Ukraine. Sababu Zelensky, no, sio Zelensky, Joe Biden ama Sleeping Biden, rais mkongwe tumemzungumzia pia humu kwenye kitabu. Joe Biden amesema wazi kabisa aliomba dola za Kimarekani bilioni 100 na rais wa Marekani aliomba kwenye bunge la Marekani, bunge limpe bilioni 100 dola za Kimarekani ili kuisaidia Ukraine, ili kuisaidia Taiwan, ili kuisaidia Israel. Bunge la Marekani likapitisha bilioni 14 kwenda wapi? Israel. Bunge la Marekani likapitisha bilioni 61 kwenda wapi? Israel. Kwenda Ukraine. Lakini misaada yote kwenda nchini Ukraine mingi imezuiliwa. Ni kwa sababu gani hatujui? Marekani amefeli vita, ameshindwa vita dhidi ya Urusi, hatujui. Ni kwa sababu ya uchaguzi mkuu 2024 nchini Marekani, hatujui. Kwa sababu ya ushawishi wa bunge, hatujui. Kwa sababu ya wananchi wapendwa, hatujui. Kwa sababu ya hali ngumu ya kivita, hatujui. Au kwa sababu ya mambo ya mpekeche mpekeche Vladimir Putin, jasusi wa zamani, au kwa sababu ya Marekani kupoteza ushawishi wake duniani. Kwa Zelensky amechambia gunzi. Zelensky amechambia gunzi. Amekalia kuti kavu. Hali sasa hivi ni mbaya. Yaani yajayo hayafurahishi tena. Yajayo yanashangaza. Basi baada ya kusema hayo, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.
Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako. Ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, duniani hakuna amani. Huku ni mengi ya Urusi na Ukraine, makombora na mabomu. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasi, natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani? Tunaenda kualika kupata kitabu chenu hiki cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Kitabu hichi lengo kubwa ni kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Asanteni sana.